Ni mtoto alikawa pale.
Tuonyeshe mtoto mmemweka wapi?
Mwenyekiti, ndugu afande. Yaani kweli mtoto alikuwa nimemweka pale. Mimi nakumbuka kumbukumbu nzuri. Wakati ana yeye mtoto anaweka pale, mimi nakojua pale kwenye jiwe pale.
Sasa iko wapi?
Muoneshe mtoto, muoneshe mtoto. Wewe nikwambie ndugu yangu, wewe ni muuaji. Tena mimi nakuchukia kweli kweli. Ugomvi wangu mimi na wewe kuhusu mwanamke, tena mhudumu wa baa. Alafu unakuja usingizia mimi kweli nimemuua mtoto nimemleta hapa.
Unazungumza, acha kusumbua serikali bwana.
Sasa mimi yule mzee angeamua kuniua mimi.
Na naumua kweli sasa hivi yeye.
Mambo.
Kijana, wacha kucheza na serikali. Unadanganya serikali. Tuonyeshe mtoto yuko wapi.
Yaani mwenyekiti, kweli mimi sidanganyi.
Yuko wapi?
Lakini mtoto alikiweka pale.
Sasa nimeweka pale, wewe unadhania yule mzee angeniua? Unasingizia mimi yule mzee angeniua je?
Yaani walai hivi, yani mtoto alikiweka pale, mimi nikawa nakojua pale nakumbuka. Yaani kweli hapana.
Jamani.
Oya, wewe onyesha mtoto mahali ulipokuwa umemtupa.
Kweli hapana. Alikawa pale, mbona mnielewi jamani?
Kula nyau. Wewe nitakuchinja.
Oya, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Sawa? Nafikiri umenielewa.
Sio kweli, yani sasa.
Kaa chini.
Wasikia mwenyekiti?
Kaa chini haraka haraka babu.
Mimi naomba kabisa. Mimi sio mhusika wa hili jambo. Ila kama mtahitaji ushirikiano wangu mimi naomba mje nyumbani muda wowote, mimi nitakuwepo. Naomba tu niende nyumbani. Ila mimi mkihitaji ushirikiano mzee, mimi mkija pale mnanikuta.
Wewe
Sawa. Kijana unaweza kwenda.
nenda.
Afande, mimi naona tumwache huyu aende nyumbani. Alafu tudili na huyu mpaka atakapotuambia ukweli kuhusu huyu mtoto.
Wewe
Huyu dalali ni mwongo.
Afande.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
twende zetu ndugu wangu.
Afande. Naomba nimchinje.
Ah, huyu yuko chini ya sheria sana sasa mzee, najua.
Naomba nimchinje.
Ah, umesikia babu? Amka twende kuanzia sasa. Wewe uko chini ya ulinzi.
Yaani kweli
Unakuwa unadanganya serikali.
mtoto alikuwa pale. Sasa mimi
Mume wangu, mimi mwenyewe mlango ulipoguswa hapo nikasema nimeshafuatwa tena.
Akili mingi.
Naona ulivyo na furaha
Nikwambie kitu kimoja. Unajua paka anaweza akawa mpole sana, lakini huwa anabadilika pale mtakapomfungia chumbani na yeye akaona au akahisi sasa nakufa, atakuparua tu.
kabisa.
Kuna usemi mmoja unaweza kuongea neno hili moja ambalo likaleta maana mbili tofauti, lakini neno likawa hili, inategemea tu na matamshi yako. Mtu akikwambia au kasema nani kasema mzungu mzee, maana yake ni nani kasema mzungu kazeeka. Alafu ukabadilisha matamshi ukasema nani kasema mzungu mzee, maana yake nani kasema munge. Iliniuma sana jamaa alivyofanya kama sisi kitega uchumi.
Ndio.
Kila baada ya dakika chache anakuja naomba hela, baada ya dakika chache anakuja naomba hela na kunitishia, naenda kutoa taarifa polisi, naenda. Mimi niliamua kwenda sehemu nikazungumza na watu, tukashauriana, wakanipa mawazo ya kufanya, ndipo tukaamua.
Tamka uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea ushindi, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ribasokota bakateraboka. Mipango yoyote, mipango yoyote, hila zozote, ujanja wowote wa shetani, toka!
Umeona? Kwa hiyo ni akili.
Yaani kwa ujumla ni akili.
Mume wangu una akili sana wewe.
Ah, bila akili mimi. Haki ya Mungu. Nyinyi. Ah, si nimejifunza kitu kikubwa sana. Ila jamaa atapata dhambi kubwa sana. Nakwambia ni bora uchomwe moto, utachomwa utakuwa majivu, kuliko kafika mbinguni ukageuzwa mafiga. Manake kuni zinaungua, wewe upo tu. Wanabadilisha kuni, wewe upo tu unaungua.
Wewe anakuwa mafiga.
Unauliza tena.
Kushukuru mwenyekiti kwa kweli kwa kuleta mtoto wetu. Tulikuwa tumeshakata tamaa kabisa kwamba mtoto atarudi itakuwa, lakini kwa kweli kwa jitihada zako kubwa na dola uliyepewa umefanya vizuri sana. Asante sana, tunakushukuru.
Sawa, nashukuru.
Unajua serikali ya Mama Samia kwa kweli inafanya vizuri sana, hasa viongozi wake ninyi kama wenye viti, kwa kweli mnatetea wananchi kwa haki. Kwa njia hiyo mwakani mitano tena mama.
Kweli eh? Sawa, kama mnalizika na uongozi wangu haina shida, kazi kwenu.
Sawa sawa. Mamake amefurahi sana kumleta mtoto.
Eti eh?
Yuko ndani huko anamwandalia chai.
Ah, lakini chai mbona nimeshampatia amekunywa.
Mama Rita. Chai ameshakunywa kwa mwenyekiti. Wewe na roho nzuri mwanangu. Ana roho nzuri. Haya mwenyekiti.
Ah, asante.
Safari njema.
Ah, nashukuru, mimi naona ni waache sasa.
Hapa ni kwako bwana. Siku yote karibu sana.
Haina shida mzee. Haina shida, hapo nyumbani najua nitakuja.
Haya, asante. Haya, asante, safari njema.
Haya. Ah, asante, nashukuru, kazi njema.
Haya, asante, asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Ni muhimu sana.
Mama Rita.
Shoga yangu, yamekukuta. Kilanga chote ni kome. Pendo alikwambia achana na haya mambo, achana na hawa wanaume. Ukajikuta oh, mnanionea wivu, mnanionea wivu. Haya, kiko wapi sasa hivi? Limimba hilo na chuo yote kwisha kwisha, ameishia hapo.
Rafiki yangu, usimseme hivyo mwenzio. Ndio hivyo ishatokea.
Aliambiwa hakutaka kuelewa. Haya, sasa hivi yako wapi? Amemkuta.
Pia mimba sio ugonjwa, atalea tu.
Kiongozi, ngoja ngoja nisikilize. Naomba nisikilize kwanza.
Sasa wewe tumeongea vizuri tuka arrange ratiba kwamba tufanye hiki na hiki na hiki. Nikikupigia simu tena haupokei, hautumi hela, sasa tunafanyaje?
Nimekwambia hivi, sio kama hela nilikuwa sina. Mimi mpaka naamua kukupigia wewe simu, mimi hela nilikuwepo nayo. Sema sasa kuna mshenzi mmoja amegeuza hapa kama ndo kibubu chake. Kila baada ya dakika kadhaa anakuja anachukua hela, anachukua hela. Mpaka sasa hivi ninapokuambia mimi nina kesi naye polisi.
Wewe hauko serious. Mimi umenipangilia, nimefanya mambo yangu, nimearrange huko kila kitu, mtoto wa watu nimempanga hapa, nitakao tuondoke, alafu wewe tena unaanza tena kuzingua. Sasa ndo pigo gani sasa?
Usiseme hivyo. Ningekopo mimi
Okay, sawa, wewe unaona?
una
Nikatia simu mimi? Ni?
Shikamoo kaka.
Mara
Nimekutana na mwenyekiti njiani. Ameniambia amekuja hapa nyumbani hajakukuta. Amesema mke wa Sadam amemfuata kwake. Anaomba aturudishie hela zetu zote ambazo ulikuwa ukimpa Sadam. Kwa maana sasa hivi Sadam yupo chini ya ulinzi. Maadamu mtoto amepatikana, anasema hata akitaka sasa hivi, ukitaka sasa hivi hela zako anakuletea.
anataka alipe hela sasa hivi.
Yaani hata sasa hivi ukitaka hela unazipata.
Yaani kwa hiyo mimi natakiwa niende kwa mwenyekiti nikachukue hela.
Ndiyo, mke wa Sadam amesema maadamu mtoto amepatikana na Sadam mwenyewe yupo chini ya ulinzi, hata ukitaka sasa hivi hela zako anakuletea, yupo tayari. Kaka kwenye hela hapo
Anapenda.
maana alikuwa anatoa hela kila siku, Sadam akija anataka hela.
Mwelewi kabisa. Iweje mkaka anajishobokesha afu hiyo fursa anashindwa kuitumia?
Yaani natamani ningekuwa ndo mimi, hiyo fursa ningeitumia kama ipasavyo. Kazi. Pole.
Tumbo langu jamani.
Pole. Pole jamani.
Sasa hivi
Ah, salama kwema.
kwema. Afadhali hata nilivyokuona. Nilitaka nikwambie kwamba mtoto wangu amepatikana mzima kabisa wa afya.
Ah, hilo ni jambo la heri. Unajua alikuwa ananiumiza kichwa sana yule mtoto kwa kupotea. Nadhani hata wenyewe umeona misukosuko tulikuwa napitia kuhusu huyo mtoto.
Najua hilo.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mungu kwa kupatikana.
Hata mimi pia nashukuru Mungu sana, maana nilikuwa nawaza sana.
Nimetokea kwa mwenyekiti hapa. Kuna mambo fulani tunaenda kuweka sasa hivi na narudisha fuvu nyumbani.
Eti eh?
Napeleka Komwe.
Najua hilo.
Sasa nina shida na nyumba ya kupanga. Nataka niitumie kama kambi kwa ajili ya wasanii. Sio unajua tena mambo ya usanii kufanya filamu nini. Sasa sijui una kafununu fununu labda kuna sehemu inapatikana au pale nyumbani unaweza kukuta kuna vyumba kadhaa.
Ila kwa hapa sijajua kama nitapata, lakini usijali, nitahangaika tu, nikiipata tu mimi nitakujulisha.
Nitashukuru sana.
Usijali.
Nitashukuru mno.
Haina shida, karibu.
Haya, asante.
Haya, poa.
Msalimie mzee wangu bwana.
Haya, usijali, zimeshafika salama.
Haya haya. Ji. Weji. Ji.
Halo?
Maushi.
Ni aje Wandindi? Poa, vipi sasa mwanangu? Mbona bado hujafanya huo muamala?
Sasa nikwambie kitu. Sasa hapa unapoongea na mimi, hela yako yote ninayo. Hapa nakutumia 200,000 muda sio mrefu. Yaani nimepanga niingie nyumbani mara moja alafu naenda kwa wakala na kutumia 200,000.
Ah, ndo naenda sasa hivi eh?
Hapa ninayo mfukoni ninapokuambia mimi 200,000 cash. Ninayo mfukoni hapa.
Hayo ndo mambo sasa.
Mimi nakupigia.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Samahani kaka. Mimi ni rafiki yake na G. Na tulikuja hapa awali kumtembelea muda sio mrefu. Alitoka mara moja kwenda kuoga. Bahati mbaya akajikwaa hapo, akadondoka. Tukaja tukamsaidia, tukamuingiza ndani. Jinsi muda ulivyokuwa unazidi kwenda, alikuwa hali yake inazidi kuwa mbaya. Tukamtoa hapa tukampeleka hospitali. Imegundulika ujauzito umeharibika na inahitajika 200,000 kwa ajili ya usafishaji.
Sasa naye Ji, kwa nini aanguke hapo? Kwa nini ajikwae hapo? Mambo ya kujiangusha angusha hapa Tanzania sisi tuna hela za mchezo. Wewe umefika hapa umesikia mimi namwambia mtu namtumia shilingi ngapi?
Hivi kwa nini nyinyi mnakuwa mtumia akili? Yaani mnakuwa mwili kumbe kichwa ni box. Sasa wewe unahangaika hangaika saizi kuna muda kuoga, lazima uoge saizi. Unaweza kukaa ndani, lazima uoge. Unaweza ukanawa. Mambo ya kishenzi kabisa. Sasa yani mimi nitoe hela yangu niende. Sasa nikwambie hivi, nyie ndio mko mkidanga na wenzako. Nyie ni watoto wadogo kwanza, mko mtakiwa mkasome. Urafiki gani wa kishenzi? Muende mkatafute hela mkamsafishe mwenzenu huko. Mimi siwezi nikatoa hela yangu mfukoni. Toka hapa. Hebu ondoka. Hivi nyie mnadhani ile hela tunaokota? Hivi unadhani mimi nimepanda huku mti labda ninachuma hela nyie mpumbavu? Hela tunatafuta.
Hivi wewe Sadamu, hela nusu nimekulipia. Unataka niuze shamba na iliyobaki nikulipie? Tena niuze shamba la ulisi?
Ah, yaani wote tushindwa kunielewa kitu kimoja tu. Yaani Waswahili walikisema ukikipata kitumie, ukikikosa kijutie. Sasa kama shamba lipo ya nini tuteseke tena?
Nisikilize, katafute hela uje ulipe hela za watu. Wewe kipindi unakula hela za mwanaume mwenzio ulikuwa unajisikia nini? Eti niuze shamba la ulisi lako?
Ah, sasa hizo dharau hizo. Wewe ulikisema mimi nakula hela, lakini hela mimi nikileta wote hapa tunakula, mbona mke wangu?
Kweli tumekula wote, lakini mimi ya kwangu si nimeshalipa nusu. Imebaki ya kwako.
Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti. Sisi ni tumetoka Dar es Salaam, tumekuja hapa. Kuna bwana mmoja tulikuwa tunawasiliana naye, lakini tulipofika akawa hashiki simu zetu, tumepiga sana, so tukaamua tuje hapa kwako mwenyekiti. Tunaamini kwamba unafahamu watu wako wote. Huyo bwana anaitwa Wandindi, mrefu hivi giant, ana ndevu za grey, naamini utakuwa unamfahamu.
Ni kweli nawafahamu watu wote wa kijiji hiki, na huyo mnayemuulizia Wandindi namfahamu.
Okay.
Kwa hiyo naweza tu nikawapeleka, haina shida, na hakai mbali kutoka hapa, ni hapo chini tu karibu.
Asante sana.
Yaani sema kweli mpenzi wa Mungu. Yaani kazi sasa hivi yani kusukuti sana, yani kazi hakuna kabisa yani.
Utajua mwenyewe, sasa unamwambia nani?
Hizo dharau likileta. Yaani lakini kumbuka mke wangu, tulikifunga ndoa ulikisema kwenye tabu na raha tutakwepo wote, lakini wewe mbona kwenye raha tuko wote, kwenye tabu, lakini mbona unaniachia mzigo huu?
Kwa mateso gani? Mateso hayo hela yote nilipe mimi. Nilikuwa nakula peke yangu. Kama tulikuwa tunakula wote, katafute iliyobaki uje ulipe. Ila mimi sifanyi kazi ya kumuosha mbwa kiuno.
Yaani kunikela hizo dharau hizo.
Eti dharau. Dharau gani?
Wewe ulikiniambia mimi wewe ulikinyosha mbwa kiuno, si ndio?
Kama hutaki kutafuta hela, katafute hela. Hela za mwanaume mwenzio umekula sana tu. Nimekusaidia hata hivyo kulipa hizo nusu.
Mimi nilikawa nimekwambia, yani kazi sasa hivi za kusukuti, kazi hakuna yani.
Utajua mwenyewe. Mimi hata ukiniambia sina cha kufanya.
Odi. Odi.
Karibu. Mwenyekiti. Karibu.
Habari yako?